Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni Agosti 17, siku ya Jumapili, tunaendelea na mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hili ikiwa ni somo la 8, somo linalosema Agano huko Sinai. Leo tutaiangazia mada inayosema katika Mlima Sinai. Soma Kutoka 19 ya kwanza hadi ya 8. Mungu aliwaahidi nini hapa chini ya Mlima Sinai? Mungu aliwaongoza Waisraeli hadi Mlima Sinai, ambako hatimaye angewapa Amri Kumi. Jebel Musa, yaani mwinuko, futi 7497 au mita 2285. Katika Rasi ya Sinai inaelekea ndipo Musa alipokutana na Mungu mara kadhaa. Kwa mfano, Kutoka sura ya 3 aya kwanza, Kutoka 19 aya 2, Kutoka 24 ya 18, na miaka mingi baadaye Elia alikutana na Mungu hapa. Falme wa Kwanza sura ya 19 ya 8. Ni mlima huu huu ambapo Mungu alimwita Musa kuwaokoa Waisraeli toka Misri. Kutoka sura ya 3 ya kwanza na ya 10. Wakati huo huo, Mungu alimwambia Musa kwamba angemwabudu Mungu pamoja na Israeli waliokombolewa katika eneo hili hili, ambayo ingekuwa ishara kwa Musa kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo alikuwa akiwaongoza. Kutoka sura ya 3 aya 12. Baada ya miezi miwili ya kusafiri, Waisraeli walifika Sinai, Kutoka sura ile ya 19 ya kwanza, ambapo wangekaa kwa takriban mwaka mmoja. Linganisha Kutoka 19 ya kwanza na Hesabu sura ya 10 aya 11 na 12. Katika mwaka huu sheria nyingi zilitolewa kama inavyoelezwa katika Kutoka 19 hadi 40, Mambo ya Walawi 1 hadi 27 na Hesabu 1 aya kwanza hadi ya 10. Kukaa kwa Israeli katika Mlima Sinai ndiyo sehemu muhimu sana ya simulizi linalopatikana katika vitabu vitano vya kwanza vya Musa. Huu ndio msingi wa kuwa kwa wateule wa Mungu, taifa pekee ambalo halijazama katika upagani na ibada ya sanamu. Mungu anachukua hatua ya kwanza na kuanzisha agano kati yake na Israeli kwa sharti la utii wa watu na kudumisha uhusiano wao naye. Mungu anaahidi kuwafanya tunu ya pekee, ufalme wa makuhani, watu watakatifu. Kuwa watu watakatifu maana yake ni kujitoa kwa Mungu na kudhihirisha tabia yake kwa wengine, hasa kwa mataifa yanayowazunguka. Pia waliitwa kufanya kazi kama ufalme wa makuhani ambao wameunganisha watu wengine na Mungu, kuongoza kwake na kuwafundisha njia zake na sheria zake. Walipaswa kuwa tunu ya Mungu ya pekee kwa sababu alitaka Israeli iwe njia yake ya kuangazia ulimwengu ujuzi wake na tabia yake. Agano hili lilikuwa uanzishwaji wa kisheria wa uhusiano kati ya Mungu na watu wake. Kanuni ya jumla ya agano inayotofautiana kidogo katika maandiko anuwaini, nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Tazama Kutoka sura ya 6 ya 7, Lawi 26:12, Yeremia 24 ya 7, Yeremia 31:33, Waebrania 8:10 na Ufunuo 21:3. Fikiria kuwa tunu ya pekee ya Mungu. Hilo lingejumuisha fadhila ipi ya pekee? Ungekuwa na majukumu gani maalum? Mungu atubariki sote.